The blood of George Natembeya is government. Sasa wewe bwana George Natembeya, wewe ni serikali tangu zamani. You have no business in opposition. Hiyo watu hata hamwezi elewana kwa sababu wewe si mtu ya maandamano, wewe si mtu ya kuweka sufuria kichwa, wewe si mtu ya kelele, wewe ni mtu ya serikali tangu zamani. Kweli ama uongo? Mnataka akae na serikali? And Bwana Natembeya, come, we work together. We have worked with you before. You are government, you understand government like the back of your hand. You know how useful it is to be in government. Please lead the people of Trans Nzoia into government so that they can get a lot of development, they can get services from the government. So George Natembeya requires no invitation to government. He is government by blood. Si ndio? Hata akisimama hapa anaongea kama serikali. Huyu hawezani na mambo ya upinzani. Hawezi, hawezi, he is not. His DNA is government. So yeye akuje na tumemkaribisha, we'll work together and don't worry, Bwana Governor. The national government will take responsibility for our decisions. Don't worry. Sisi ile tutaamua, we will take responsibility. Wewe kama county ile utaamua, you take responsibility. The two levels of government are independent. Of course, they also complement each other. And where we need to bring convergence, we'll be able to do so.
Na watu yangu, ile kitu ningependa tuelewe kitu kimoja. Useme kwamba Natembeya alienda State House akaomba hii, akaomba hii, akaomba hii, akaomba hii, haijafanyika. Hapana. Ukienda kule is a wish list. Yale maneno tunaambia rais, watu wa Murang'a wanamwambia, watu wa Tharaka Nithi wanamwambia, watu wa Turkana wanamwambia, watu ya Mombasa wanamwambia, watu ya wapi, and the government resources are limited. So ile ambayo wanaweza kutufanyia tunafanya nini? Tunashukuru. Ile ambayo haiwezekani na ile resources zote ambazo ziko kwa counties tunajipanga polepole, alafu tunasaidiana. Si tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja?
Ile nawaomba ndugu zangu wa Trans Nzoia, tushikane tuwe kitu kimoja. Hawa wabunge wetu, huyu Ferdinand, huyu Bukose, huyu Bisau, huyu kijana Amisi na Simiyu na seneta wetu na mama county, mshirikiane na gavana wenu, kwa sababu kura itakuwa 2027. Sasa ni kuchapa kazi. Mchape kazi, mubadilishe sura ya Trans Nzoia.
Nataka msikombane watu wa Trans Nzoia, mheshimu gavana wetu, wabunge pia waheshimu, mheshimu serikali yetu kuanzia juu kwa Rais William Ruto. Muone mazuri ambayo yeye na Riggy G wamefanyia nchi hii. Hata vile tunasema hivi, rais yako nje anatutafutia, na sisi lazima tumupee mtisha, tumshukuru. Hata mtoto akifanya kwa darasa lazima unasema umefanya vizuri, na anaendelea kwa vile alipata nchi hii economy yake ikiwa chini. So tumupee time Rais Ruto na Gachagua, mimi natumai ya kwamba watafanya na watarudisha economy ya nchi hii. Hii serikali sisi tuko ndani. Wetangula ndio huyu speaker amechukua nafasi moja kubwa katika hii serikali.